And our thoughts and prayers to the families that lost their loved ones and their properties. Now, residents of Ganze Sub-County, Kilifi County are seeking for help from government and stakeholders to enable them get alternative income generating activities and abandon cutting down of trees for charcoal trade. They claim that the hard economic times and the high cost of living had forced them to invade trees and community forests to burn charcoal, an activity they now attribute to the harsh economic conditions in the area since the tree cover has been diminished. They now say that after finishing all the trees, they turned to the tree stumps and roots, which they dig up to get material for their trade.
Ndio hivyo, msitu umeisha.
Changamoto tunazipata ni kali. Tunaingia kwa misitu kutafuta uchumi. Kuna hii miti hizi haziruhusiwi kukatwa na hakuna kabisa, na kuna chimba visiki huko chini ili tupate kusaidika.
Hakuna kazi nyingine ya kufanya huku kwetu, basi hakuna kabisa kabisa ya kufanya. Hata tukiangalia hivi, basi tukiacha hiyo tunakufa na njaa, tunakufa na njaa. Hiyo hauwezi kusema urongo, lakini kungetoa njia nyingine ambayo tunaweza kufaika na sisi hata tukaendelea na hiyo, basi ingekuwa vizuri sana. Kwa hivyo mtuangalie na mambo mengine, tuachane na hii kazi hii ya kuchimba hivi visiki.
Wamekata miti karibu kila mahali, kumekuwa jangwa kwa sababu ya mambo ya makaa. Wanaokata makaa wanafikiri pengine ile 300 itawasaidia ya gunia moja, lakini ukiangalia the long term impact ni ile ambayo tunapata saa hizi. So I think as a country or as a region we need to come up with a tree planting strategy. Tuangalie ile miti ambayo inastahimili kiangazi. Iko miti mingi sana kama hii mikilifi, mizirikita, tuanze kuipa. We need the green cover so that we can bring back the rain catchment.
Parts of this county have not seen a drop of rain for the last 4 years. And if we continue ravaging our environment, cutting all the trees for the 300 shilling of a sack of charcoal, we will not have rain for another 20 years probably. So let's also be ambassadors of telling people to stop this charcoal burning.
And women and youth groups in Meru have cited cultural practices, gender inequality and denial of land rights.